Kwi gintu bumwe nkwenda kuuga nontu mbiji bugeta kwa media. Na juzi mimi nilisema mimi nimeenda kuunga mkono upinzani one term. Kwa sababu gani? Tunawekwa mikutano huku tukiwekwa mikutano midogo tukiongeleshwa. Maendeleo si ya kuongelelea, maendeleo ni ya kuonekana. You don't need to sit me down to tell me about development. Maendeleo inafaa ionekane ama namna gani? Kumekuwa na mkutano Kithangari Girls Kaguru ya kuambiwa maendeleo. Mimi nataka nione maendeleo ndio nitaconvince hiyo maneno wako nayo. Maendeleo ya kwanza, wako na pesa, watujengee soko ya Kionyo kama zile za ESP. Tujengewe soko kama hizo wanajenga hizo sehemu zingine. Sasa tutasikiza hiyo story yao. Namba 2, Abogeta ishikanishwe kutoka hapa Kionyo, Ngongo kwenda Kanyakine, kwenda Mitunguu, tuwekewe lami. Tutasikiza hizo story. Tuwekewe lami ya kutoka Kionyo, sababu hiyo ni barabara ya Kena kwenda Kinoro. Hii inapita Gompira, Katuri, Kinoro. Tutasikiza hizo story wanatuambia. Kuna polytechnic imeanzishwa pale Morongorone. Tuliahidiwa, oh, basi itakuja. Ndagene Secondary, oh, tunawaletea basi. Tutawajengea hostels. Hizo zijengwe. Uhitaji kutuita mikutano kutuambia maendeleo. Na umetuahidi. Barabara ya kutoka hapa factory kwenda Yururu kwenda Kanyakine ipandishwe class kutoka class E ipande class C ama class B ndio iweze kuwekwa lami wakati mmoja. Barabara ya kutoka kwa Muremera kwenda Gandene kwenda Ngongo kwenda pale Kemotuja ipandishwe class ndio iweze kujengwa iende class C. Wakitufanyia hiyo maneno tunaweza bishana na wao. Lakini sasa si utuite mikutano utuelezee maendeleo na tuoni, au tuambie watu tukae hapo tukiwaambia tu tam. Mimi nimesema hapana. Hata mkishinda mbele mara nyingine moja, mimi nitasema one term, kwa sababu hakuna kitu ya watu wangu nimeona. Hakuna kitu nimeona hapa ya kusemea hizo maneno mko nayo. Wameiba huko wakafanya upuzi, ndio ati mtu convince sasa kujeni mkikataa mambo ya serikali ati sasa mtashindwa viti, wacha tushindwe. Lakini hiyo maneno mko nayo, kitu tunataka kuona ni ile kazi tulipigia kura. Na maneno ya 2022 ndio watu walipigia Ruto kura hapa, si ndio? Kura ya 2027 hiyo tutaongelelea wakati ukifika, kwa sababu tulimpatia 2022 tuone kazi ya 2022. Ndio maana mimi nimeongelea maneno ya 2020, maneno ya kazi ambayo wanafanya, maneno ambayo mnafaa muone kwa ground. Lakini sasa ukituambia tu two term 2027 na ile tulikupatia 5 term 2022, hakuna kitu tunaona hapa. Hakuna kitu tunaona Meru. Sasa unatuambia tuimbe two term kwa nini? Mimi sitafanya hivyo. Hiyo itakuwa ni maneno ya one term. Hata mkishinda another by election itakuwa one term. Na 2027 niko na uhakika with high voter turnout, kila mtu atakuwa sehemu yake, hiyo serikali tutaipeleka nyumbani. Na mimi niko na uhakika.